Waswahili wanakwambia lisemwalo lipo, kama alipo basi linakuja. Huu ni msemo ambao umeendelea kutamba sana kupitia sehemu tofauti tofauti zamani na hata sasa hivi bado unaendelea kutamba. Nikisema hivyo utakuwa unajiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kuna tetesi nyingi sana ambazo za michezo zinaandikwa kila siku, lakini hii ni tetesi nyingine ambayo kila mwaka inahusishwa tangu pale ambapo Clatous Chota Chama alifanya vizuri kwenye ligi ya Tanzania hapa. Karibu sana, mimi naitwa Mjumbe wa Burudani D3. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu na kuwa wa kwanza kuendelea kujifunza kupitia hapa. Yale ambayo yanasemwa, mengi ambayo yanaongelewa huko, basi na wewe nafikiri utakuwa una wasiwasi kama ni shabiki wa Simba au pia ni shabiki wa Yanga kwamba je, Clatous Chota Chama anaenda wapi? Je, Clatous Chota Chama atasalia kwenye klabu ya Simba? Transfer updates zinaendelea hapa. Nikinukuu maneno aliandika mchambuzi kutokea pale Crown FM baada ya kutoka Wasafi, hapa namaanisha Hans Raphael. Yeye ameandika mengi sana akizungumzia usajili wa Clatous Chota Chama kutoka Simba kwenda Yanga. Ameandika na hivi, transfer news live, Chama to Yanga soon. Chama atasaini mkataba wa kutumikia Yanga tarehe 30 mwezi wa 6 2024. Chama ana makubaliano na Yanga tangu Januari mwaka huu. Chama anakwenda kuwa mchezaji wa pili kwa kulipwa mshahara mkubwa nyuma ya Aziz Ki. Narudia tena, Chama na Pacome watacheza timu moja msimu ujao. Mimi ndo wa kwanza kuripoti hii habari na nitakuwa wa mwisho kuthibitisha. Kwa habari zote za usajili njoo, akaandika peji yake ya ambayo huwaga anaitumia kwa ajili ya kuposti mambo ya usajili. Umeona hiyo taarifa sasa hapo ni taarifa ambayo mashabiki wengi wa Simba wamepata mshtuko baada ya tetesi kuendelea kwa mwanzoni huko dirisha lilipofunguliwa, wengine wakasema hamna kitu, uongo. Baadaye akaja kusema kwamba Mo amerudi, anataka kumrudisha Chama, ikawa hivyo. Sasa hapa ametoa taarifa kwamba yeye kwa mujibu wake anavyoamini kwamba Chama anaenda Yanga na atasaini mkataba tarehe 30 ya mwezi wa 6. Utaona comment hapo, yeye anasema sema huyu ana tamaa sana, yani yeye anataka kucheza klabu bingwa tu, mnafiki tu. Waswahili wakacheka hapo, lakini mwingine anasema Miki JR alishatujuza hilo tangu jana, labda wa kwanza kutudanganya. Hans Raphael akacheka, inaonekana umemfollow jana wewe, waulize wenyeji. Hizo ni baadhi ya comment chache, lakini sikuishia kwa Hans Raphael tu. Hapa namuona pia Idi Nonga, huyu ni producer wa kipindi cha michezo pale EFM. Yeye ameandika na kusema kwamba akasema yes kwa Yanga baada ya sarakasi za muda mrefu, hatimaye Yanga ina asilimia kubwa ya kumpata mtu wao. Chama na Simba shughuli huenda imekwisha kwa amani tu. Chama amesema yes kwa Yanga, huenda lile bango sasa likaenda kubandikwa pale mitaa ya Msimbazi. Ni ya Chama kwa sasa. Watu wengi hasa mashabiki wa Yanga wanajiandaa kumpokea mtu wao waliokuwa wanamtaka kwa muda mrefu. Huyo ni Dinonga sasa yeye ameandika hapo. Wengi wanaendelea kucomment kuhusiana na hichi, wengi wanaendelea kuandika kuhusiana na Clatous Chota Chama kwenda Yanga. Unaona hapa Nasibu Mkomwa ameandika Mo Dewji alikuwa mtu wa mwisho kukubali Clatous Chota Chama kubaki Simba. Mo anahitaji mchezaji mwingine wa kujenga Simba tofauti na Chama. Anaamini uwezo wake umeshuka tofauti na alivyokuwa msimu miwili au mitatu nyuma. Simba wameona ndio muda sahihi wa kuachana na Clatous Chota Chama. Akaandika Mo anahitaji mchezaji mwingine mwenye kipaji Simba hivyo. Chama sio sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club msimu ujao 2024 2025. Simba Sports Club wanasema walikuwa wanajua kuwa mkataba wa Chama na Simba unaisha mwishoni mwa msimu uliopita. Sasa swali, kwa nini wasimuongezee kabla na kwa nini wachezaji kama Kibu Dennis, Ayubu Lakred na wengine wameongezwa mkataba? Unaona sasa hapo mkanganyiko, kila mtu amekuwa na mkanganyiko wake. Farhani hapa ameandika ya kwake na yeye ameposti picha ya Chama akaandika na kusema ya kwamba wakati nasema huyu ndio mchezaji bora wa muda wote kuwahi kutokea kwenye historia ya mpira wetu, mkaa mnabisha sana, ila kwa sasa wote tunazungumza lugha moja, ila natabiri mtabadili maneno na kurudia maneno ya mwanzo ya ubishani endapo mambo yataenda tofauti na matarajio yenu ya sasa. Huyu ameandika hivyo Farhani huyo, mchambuzi pale Clouds FM, ameandika hivyo. Mengi yanaendelea kuandikwa na mengi yanaendelea kusemwa huko mtandaoni kuhusiana na mchezaji huyu wa Simba ambaye bado hajatambulishwa Yanga.
Wewe una comment gani kuhusiana na hichi? Andika comment yako hapo uniambie, lakini pia uniambie umefuatilia story mwanzo mpaka mwisho ukiwa wapi. Mimi naitwa Mjumba Burudani D3. Bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili kuwa wa kwanza kuendelea kupata taarifa zetu nyingi ambazo kila siku umekuwa ukitamani kujifunza kupitia hapa. Karibu sana.